Bila shaka uwepo wa wizara mpya ya uwekezaji, lakini pia dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuona kwamba uwekezaji unakuwa kwenye nchi yetu, tunajenga mchango mkubwa wa uwekezaji katika uzalishaji wa nchi, hasa kwenye pato la taifa, lakini pia kupitia utengenezaji wa ajira kwa vijana wetu, ukusanyaji wa kodi, uzalishaji wa bidhaa ambazo kwa kiasi kikubwa tunaagiza kutoka nje, na zaidi namna ya kuongeza thamani ya mazao yetu hata ikiwemo madini ambayo yamezungumzwa jana kwenye kikao cha wadau. Hiyo tuone inafanyika kutoka ndani, na hatuwezi kufanya hivyo kwa ndoto tu, ni lazima kuwe na juhudi zifanywe, na Mheshimiwa Rais kama nilivyosema ametuonyesha njia, na hata wanahabari pia huwa naisisitiza sana hii tukiandika vizuri tunaisaidia nchi sana. Tukiandika vibaya ni sawasawa unasema unajishuti mwenyewe kwenye mguu wako, kwa sababu athari itakuja ni kwako pia na kwa watoto wako. Na mfano mzuri tumeona kuna clip moja ya Mheshimiwa Tundu Lissu juzi akihojiwa na mwandishi yule wa Hard Talk wa BBC, Stephen Sackur. Unaona kabisa yani yeye mwenyewe mwandishi yuko concerned na Tanzania kuliko Mheshimiwa Tundu Lissu. Mwandishi anajaribu kuonyesha mazuri anayoyajua, lakini Mheshimiwa Tundu Lissu yeye haoni hata moja. Anamclash yeye mwandishi ambaye wala sio Mtanzania. Mwandishi anajaribu kumuonyesha kwamba hata statement zake anazotoa huwezi kutoa hivyo kwa uongozi wa nchi, hata kwao kule Uingereza ambako watu wako free, huwezi kutoa statement za namna hiyo. Lakini yeye bado Tundu Lissu aliendelea alikuwa na hoja zake anataka kuzizungumza tu bila kujali mwandishi anataka kupata kitu gani kutoka kwake. Kwa hiyo nafikiri ile ilionyesha picha mbaya. That's a branding ya country. Yani unaibrand nchi negatively bila kujua athari zake. Na wakati huo anasema anataka kugombea 2020 kama wananchi wa Singida na Ikungi kule na chama chake wakimpa ridhaa. Sasa anataka agombee aikute nchi iliyokuwa chafu ambayo yeye ameichafua. Anataka agombee aikute nchi ambayo haiaminiki. Anataka agombee aikute nchi ambayo kwa tunatakiwa tuwe wazalendo. Kuna mambo ya msingi ya kusimamia kama nchi ambayo wenzetu wote wanafanya hivi. Kuna mambo ya msingi ya kuyasimamia, maendeleo tukiwa tuyasimamie, na vitu vya msingi vya kukubaliana. Wewe unakataa kuna ununuzi wa ndege ambao unajua kabisa ni capillaries za tourism sector, lakini pia na connection ya Tanzania na dunia, na tumepoteza pesa nyingi sana sisi kwenye airline nyingine, na nchi yetu kutokuwa na national airline ni tumepoteza sana kwa kiasi kikubwa kwa miaka mingi kwa kutokuwa na national airline kutokana na potential tulizokuwa nazo. Masuala ya Stiegler's Gorge, umeme ambao ni rahisi zaidi, chanzo cha umeme ambao ni rahisi zaidi duniani ni maji. Unaweka tulie turbine pale, tengeneza ile catchment, unaweka turbine, maji ya ile waterfall ikitokea hapa inazungusha ile turbine, basi inatengeneza friction, current zinatokea kule, umeme unapatikana. Rahisi mno. Megawatt 2100 ambao kwa sasa hivi tuna megawatt 1540 sijui 60 kwa miaka mingi. Sasa tunaenda kupata 2100 kwa mkupuo kwa kutumia chanzo kidogo cha chanzo rahisi sana cha maji. Bado wewe unaona kwamba hapana.